Na hii Somalia iko hapa. Waamue either they be genuine business people, lakini si ya kwamba wanaenda hapa Dubai, sababu Dubai unajua ni nchi ya Waarabu na iko na pesa na inasaidianga Waislamu wenye hawajiwezi. Kuna nchi kama Yemen, Afghanistan, Syria, Iraq na hii Somalia iko hapa na Lebanon pia, ya kwamba Dubai vitu zikikaribia kuwa expired kwa supermarket zao wanaitanga halal, wanafagirishanga kwa hii Waislamu maskini. Na sasa hawa wetu hawa wakora wakora wachache wanaendanga huko wanazileta, na tunajua they are being protected because they fund some people kwa hii serikali. Wanaleta biscuit imeandikwa Kiarabu, kila kitu ukienda hapa Eastleigh imeandikwa Kiarabu, wanatoa hiyo wanaweka karatasi wanatuuzia. Ukienda hapa South C gari ni za milioni 20 ziko kwa barabara, watu hapa Jeevanjee wamelala. We are funding these people. Ila kitu tunasema tutetee jamii wa Kikuyu, ndugu zetu. There's no way you can frustrate retail business yenye tu wa Kikuyu sasa wameshikilia. Naivas tunaona inakuwa frustrated. Ati juzi ilikuwa inataka kufungwa. Ati kuna kitu ati sasa imekuwa expired. Ati Nairobi yote mzima Naivas zifungwe. Sisi kama bunge ya wananchi tunasema hiyo tunaona hiyo mchezo mbaya sana. And we want to tell the current regime, if you want to sideline a certain community at the expense of others, sababu hao watu wamekupromise watakufund na unawapea ID gushi. Watu si wa Kenya wengine, kuna Wasomali wa Kenya, hiyo nayo tunajua, ama namna gani bunge? Lakini they are aliens. Juzi hapa Mr. Speaker, nikaona mzee huko Wajir ako na miaka 85 anasema anawajua, anasema ameshukuru sana President Moi kumpea ID. Bwana, hii maneno hii tunachunguza sana na tunaangalia tu kwa macho. Mtu wa miaka 85 bado anaamini Moi ndiye hapo president. Eh? The next government that is being formed, hii maneno tutaangalia. ID tunaangalia when was it issued. Uko na miaka 8 lakini ID naambia ulipewa 2024. Hiyo tunararua. We must advocate for fair competition. Si ya kwamba ndugu wakikuwa kikandamizwa hapa wengine wanafurahia. Lazima tutetee fair competition. You cannot sideline a community just because you want to establish another system yenye unaiambilia mazuri. Nchi bana, watu wameipigania. Nchi wameipigania. So it's high time the Somali community, you be just pure business people, genuine ones. Na hata nikiwauliza nyinyi, hata heri Wahindi, hata Wahindi siku hizi wametolewa kwa biashara, walikuwa na waajiri hapa. Na Wasomali waseme ati wamama zetu wanafua nguo. Hizo ni kazi gani wanatuambilia? You must be genuine. Lazima ufanye kazi genuine. We cannot be funding you. Ya kwamba kila kitu kwa duka mnaleta. Sasa Unilever ikianguka, Mr. Speaker. Kitambo wakati ya Kibaki, Bidco zilikuwa zinaajiri watu. Kikom. Sasa my friend, watu wanalala Jeevanjee hapa. Na mimi juzi nikasema we are failing us at policy level. Hapa kina Sudi wakisema mahali akiambia mahali on podium, anaambia watu najua mimi hata siongea kibunge, na watu wanapiga makofi. Hiyo mnafaa mkemee kabisa. Kazi ya Sudi ni kukaa hapa asi nyambe nyambe. You policy something. U come up na policies ya kwamba una protect hii raia. Juzi Mr. Speaker, mimi nikasema creating employment hapa si kitu ngumu wanabunge. Kuna kitu kama KFC nikasema hapa. Chicken Inn. Sasa hivi wameleta hii inaitwa Carrefour. All foreign companies. Na hakuna kitu wanatoa hapa. Ndugu yangu hapa kutoka Kinangop. Hizo watu wanajivuna vuna hapa kula Nairobi. Mamake hauzi hapo. Ama nani ashaiona roli ya KFC Marikiti ikichukua waru? Nani ashaiona? Ushaiona Chicken Inn mkichukua waru? So hapa we are not being protected by the current regime. Wakati ya Kibaki hizi vitu hazikuwa. Kweli si kweli? Hizi vitu hazikuwa. Sasa hii waru inawekwa kwa ndege inaletwa. Wewe kazi yako tu ni ununue. Kuku inawekwa kwa ndege inaletwa, hata kitunguu. Na ni pesa yetu. So it's high time the current regime ijaribu kuleta policy ya kuadvocate ya kwamba, wacha niwaambie wanabunge, bunge oye, bunge oye.
Kitu kama KFC peke yake ama hii Carrefour ikaweza kununua vitu kutoka kwenu, hii umaskini unaona hapa haiwezi kuwa. Imagine if they contract you, our farmers, wafarm hiyo waru kulingana na hizo qualities wanasema wanataka, tungekuwa wapi jameni? So me, as I leave the floor, nataka kusema the state of the nation is not good. Na hii uchumi sipimu na unga venye former speaker amesema hapa. Ukiuliza kitu kidogo unaambiwa unga imeshuka. Ukiuliza barabara unga imeshuka. Kwani kazi yetu ni unga? Kazi yetu ni unga. Alafu anasema ati Kenya is a production economy. Bana Speaker, nataka uchague siku moja tufunze hawa wazee about economy,
Growth, GDP, debt, policy making.
GDP. Yeah, hawa wazee tusikuwa tumekuja hii bunge tunawacha nyuma.
That is a big day.
This is not a production economy. We know Egypt is one such.
Thank you very much.
South Africa, nimetoka hapa High Ridge. Hata apple yenye tunakula inatoka South Africa. Na hapa Kerio Valley where bandits, half naked bandits, just fighting na killing each other. Hapo niache nikwambie, Kerio Valley ikikuwa implemented agriculture wise, hao watu hata fukuzana na mbuzi venye wanafukuzana. Sasa watu wanaishi kama 1600, kazi ni kuvaa kinyasa na shuka. Unakimbiza mbuzi kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa you have the government, Murkomen. Si uonyesha hao watu venye ukulima inaweza kuwa. South Africa kuna hii grape nini, Wine Valley. The same case na inatoshana na hii Kerio Valley. Kama sio hivyo tu colonize hao watu, weka kwa kijiji, uelimishe watoto au wazee, hata wakikufa ulete generation yenye haitaki banditry. Hauwezi tegemea kuinua jamii na kuachilia venye iko. If it means colonizing those half naked savages, we colonize them.
Thank you very much.
Wakae kwa kijiji.
Thank you very much.
So mimi nikitoka kwa floor, the state of the nation is not at well, na vijana wanalala. Hata sasa wanahabari wakimulika hapa wataona age between 20 to 35. Hii ndio mvua. Hakuna mahali wanaenda kulala. Wametafuta kazi hakuna. Hii ni ukweli.
It's very sad. Very sad, ma'am.
Na wengine hapa unaona wanacheka, wanakaa karibu na mto. Nyumba haina kabira imeinama na analipisha 2000.
Hata lunch hawajakula.
Eh?
Hata lunch.
Eh. Alafu unasikia mtu ameweka pesa na container. A whole container imejaa pesa. Sasa bana bunge, tukikuja hapa kuongea vitu zingine tunaambiwa ni uchochezi kama vijana. Si uchochezi. Watu kama housing project nimesema for how long, tangu ianze ni miaka ngapi? Over 2 years. Na mimi nikasema tungekuwa consulted like the way the next regime itakuja itakuwa ita consult kama si Gen Z. Hao watu hawataki two bedroom iko na lift. Hata tunaogopanga tukiona hizo lift. Kazi yetu ni tunyumba tuwili, permanent structure yenye watoto wanaweza lala na yeye bibi kande ile na choo tatu pale. Hizo nyumba tungekuwa tushaingia. Sasa hapo watu wanashangaa hata hii bunge ikiisha wataenda wapi, Mr. Speaker? So housing project tunaona pia ni biashara ya mtu. Nani atapeleka kokoto, nani atapeleka dirisha na nani atapeleka vioo. So bunge anaichi nikitoka kwa floor, nchi haijafurahia kabisa. The state of the nation is very bad. Asante sana.
Thank you.
Former deputy president is very bitter
Why?
because he was impeached. Yeah, he is. Now it's up to him to calm his nerves and then engage constructively. But I don't think you're being constructive if you start threatening Kenyans about a bloodbath in 2027. No. I don't think you're doing justice to yourself if you continue compartmentalizing Kenyans.
They fit nice.
Oh, huku imefungwa.
Minister for Finance, his budget will be read in Parliament this year, next month in June. So judge him, give him time. It's not like instant coffee that you brew and drink at the same time. It takes time. So give him time and you will see a difference. Let somebody come out with his budget and you see. You see, for example, that this housing loan, this housing levy people are paying, is going to be converted into an investment so that you do well. If you don't get a house, you can be entitled to a refund in the future. So please give ODM time to show you how we can do it.